Kutokana na taarifa iliyotolewa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU, inataja orodha ya wanafunzi waliokosa sifa za kuendelea na masomo ya elimu ya juu katika fani mbalimbali ambao idadi yake ni takriban wanafunzi 8,040, jambo ambalo limewafanya wanafunzi hao kukosa majibu ya nini kinafanyika dhidi yao, kwani tayari wamekwisha anza masomo kulingana na fani zao. Taarifa hizi zinaifanya Mlimani TV kufika hapo Tume ya Vyuo Vikuu na kutaka kufahamu nani muhusika wa udahili wa wanafunzi kabla ya kujiunga na vyuo, na kama ni wao, je, hawakuliona hili kabla? Na kutana na afisa udahili na nyaraka wa tume hiyo, Dr. Kokuberwa Molel.
Tume ya Vyuo Vikuu inaendelea na zoezi la uhakiki wa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo katika vyuo vya elimu ya juu. Na niwafahamishe kwamba hili ni zoezi la kawaida ambalo ni moja ya kazi ya Tume ya Vyuo Vikuu kuhakikisha wanafunzi wote ambao wanaendelea na masomo katika vyuo vya elimu ya juu wana sifa stahiki. Zoezi hili la uhakiki tumelianza siku nyingi kidogo, tumeanza mwezi wa 10 ambapo tuliomba vyuo watuletee majina na sifa za wanafunzi wanaoendelea na masomo.
Kwa mujibu wa taarifa inavitaja vyuo vikuu 52, huku Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine cha jijini Mwanza kikiongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi ambao hawana sifa ya kuendelea na masomo, ambapo zaidi ya wanafunzi 1,040 hawana sifa za kuendelea na masomo, kifuatiwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph chenye wanafunzi 960. Vingine ni Chuo Kikuu cha Zanzibar, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Tumaini, IFM, Muhimbili, IMTU na vinginevyo. Lakini hapa Tume ya Vyuo Vikuu inaitupia lawama vyuo vikuu vyenyewe kwa kile wanachosema wao hawahusiki.
Upande wa maamuzi ya kwamba anafanywa nini, kwa sababu wale wanafunzi wanadahiliwa na vyuo husika, si ndio? Sisi tuna propose alafu vyuo vina accept, vinapitisha kwenye senate zao, wanatuletea kwamba wale wamewadahili. Mandate za maamuzi wale wanafanywa nini ziko ndani ya vyuo husika, ila sisi tukishaona kwamba hawana sifa tunasema kwamba hawa hawana sifa za kuwa wanafunzi.
Katika hili nafunga safari hadi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kufanya mahojiano na makamu mkuu taaluma chuoni hapo Profesa Ruoga, na hapa anasema kuwa taarifa hizi zimepokelewa kwa mshangao na tayari wako katika mchakato wa kufuatilia suala hili.
Udahili wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaendana na sifa ambazo huwa zimethibitishwa na ni sifa ambazo zinatangazwa ili kuwezesha wale wanaokidhi sifa hizo kuweza kuleta maombi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hizo sifa ni sifa ambazo kwa sasa hivi lazima ziwe zimethibitishwa na TCU.
Katika orodha hiyo iliyowasilishwa chuoni hapo inaonyesha idadi kubwa ya wanafunzi wa kigeni hasa kutoka nchi ya Msumbiji na Rwanda kutokuwa na vigezo vya kuendelea na masomo katika chuo hicho. Na hapa Profesa Ruoga anaeleza zaidi utaratibu unaotumika kuwadaili wanafunzi hao.
Kuna udahili ambao unafanyika wa wanafunzi kutoka nje ya nchi na wengine ni kutoka nje ya nchi kwa sababu ya makubaliano maalum kati ya serikali ya nchi hii na serikali ya nje kama Mozambique, ambao walikuwa wanafanyiwa mafunzo maalum ili kuweza kutekeleza azma ya serikali kutoa ni kama msaada wa training kwa wanafunzi kutoka nchi kama Mozambiki.
Kwa upande wa baadhi ya wanafunzi walikuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na orodha hiyo, huku lawama kubwa zikitupiwa kwa Tume ya Vyuo Vikuu na kuona kuwa imechelewa kuchukua hatua hizo.
Wanafunzi ambao wanaonekana hawana vigezo vya kuingia chuo kikuu watafutie njia mbadala, kwa maana kwamba wanaweza kutafutia vyuo ambavyo wanastahili kwamba wanaweza kaenda.
Yaani naona kama vile ni kitu ambacho TCU kwanza wamefanya makosa, kwa sababu kama mtu alikuwa chuoni ameingizwa, yani kwa dhamana ya TCU, walimwangalia vyeti vyake tokea mwanzo, wakaona kabisa kwamba huyu mtu anastahili kujiunga na kozi fulani katika chuo kikuu fulani. Alafu sasa hivi after mtu amesha spend muda mrefu amesoma, ametoa hela yake, saa nyingine ni mtu amejilipia ada, au saa nyingine hata kama amefadhiliwa na bodi ya mikopo, lakini ile bado anadaiwa.
Kama alikuwa na sifa, kwa nini alipata mkopo? Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali imechelewa. Huwezi kuniambia mtu yupo mwaka wa mwisho namwambia ana sifa, amekula hela ya serikali kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, leo namwambia ana sifa. Hizo hela zingeenda kusaidia watu wengine.
Lakini hapa makamu mkuu taaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anawatoa hofu wanafunzi wa chuo kikuu hicho kuwa wanashughulikia kikamilifu ili kuona wanafunzi hao wanaendelea na masomo yao pasipokuwa na shida yoyote, na kutoa tahadhari kwa wale waliowasilisha nyaraka za uongo kuwa hata kama wameshahitimu chuoni hapo watanyang'anywa shahada zao walizozipata chuoni hapo.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lazima tujihakikishie kuwa hakukuwa na makosa katika udahili wao. Na wale ambao udahili wao ulifuata taratibu ambazo zipo, then majina yao yapelekwe na taarifa zake kwa TCU ili iweze kuziangalia. Lazima tuangalie hiyo kabla hatuja hawa hawajaathirika na maelekezo haya ya TCU.
Hii si mara ya kwanza kwa tume hii kutoa orodha ya wanafunzi wasio na sifa za kusoma elimu ya juu. Itakumbukwa kuwa mwaka jana zaidi ya wanafunzi 5,000 wa Chuo Kikuu cha Dodoma waliondolewa chuoni hapo kwa kukosa sifa. Na awamu hii sakata hili linahusu vyuo vikuu vyote hapa nchini, ambapo tume ya vyuo vikuu imetoa siku 7 tu hadi kufikia tarehe 28 ya mwezi huu wanafunzi wote walioorodheshwa katika tovuti ya tume hiyo wamehakiki taarifa zao katika vyuo ili kuepuka kuondolewa kwenye mfumo wa elimu ya vyuo vikuu. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.